Mkutano huo uliofanyika katika ofisi za baraza la mji wa Malaba wilayani Teso Kusini ulikuwa na maneno makali kwa serikali ya Rais Mwai Kibaki na Waziri Mkuu Raila Odinga, wakidai kuwa vitisho dhidi ya maisha ya Oku Kaunya, naibu mkuu wa mkoa wa Nyanza, vinaonekana kupuuzwa na serikali.
Wananchi wenyewe walishika askari wawili hapa Malaba na wakapeleka kwa polisi, na nia yao hakuweza kueleza vizuri sana, lakini baada ya uchunguzi kupitia kwa polisi tuliona ya kwamba walikuwa na nia mbaya, hasa walikuwa wanamtafuta Bwana Oku Kaunya.
Ojaamong alisema kwamba ni kweli Kaunya anaandamwa na watu waliopewa maagizo na vigogo fulani serikalini, na kwamba matukio ya hivi majuzi ni ushahidi tosha kuwa Kaunya anastahili ulinzi wa ziada. Kwenye mahojiano na KTN mwishoni mwa wiki, mkewe Bwana Kaunya alithibitisha kwamba mambo si mazuri katika familia yao.
Ndio, wametafuta mpaka kwa boma, wamehire hata vijana kwa wa bodaboda, wakawaleta mpaka kwa boma, kwa village na hata kwa shule, kwenye shule iko mahali ninafanya kazi.
Je, usalama wako wewe mwenyewe unaonaje hapa katika ulinzi ambao uko nao katika mji wako hapa?
Kwa sasa hapa Kisumu si mbaya kwa sababu wameongeza watu tangu juzi.
Tangia hapo serikali inaripotiwa imeongeza ulinzi wa askari zaidi wa utawala nyumbani kwake mjini Kisumu, lakini bado hatua hiyo haijawashawishi wanajamii yake.
The questions we are raising, and these questions specifically are directed to the AP Force Commandant. Who is protecting these people? Who is sending these two and others that have been going round either in Kisumu, where Mr. Oku Kaunya works, Kakemer in Teso, which is his home village, and in Malaba, where he has his business? And we are also asking the AP Force Commandant, what is his role in this whole saga?
Frank Otieno, KTN Leo.